Kila mtu anakuwa anazungumzia swala la amani kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Tumekuzwa hivyo, na ili tuweze kuilinda tunu ya nchi yetu lazima amani iwepo jamani, eh?
Ni kweli.
Ukisoma historia.
Unajua bana, nataka niseme kitu moja. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, huko naona Na demokrasia ni pamoja na kufanya uchaguzi ya kuchagua viongozi.
Viongozi.
Sasa hivi Tanzania iko mwenye kampeni za uchaguzi. Huko naona ambayo vyama ambavyo zinashiriki uchaguzi ni vyama 18.
18.
Huko naona maana yake kuna chama tawala na vyama za upinzani. Kwa maana yake demokrasia ambayo pengine sasa hivi ya kuzungumza ni kuzungumzia sera za chama tawala na sera za wapinzani ambao wanashindana na chama tawala. Huko naona Alafu unapima unaona nani nani ambaye utakwenda kumchagua siku ya tarehe 20 na ngapi?
Naona.
29. Hiyo demokrasia.
Ndio.
Huko naona ukizungumza tofauti na hapo ndio unakutana sasa na hoja za maandamano, kuzuia uchaguzi, maandamano, sijui kufanya kitu gani. Sasa hizo unaona ni vitu ambazo ziko kinyume na demokrasia, misingi za demokrasia. Sasa demokrasia ni pamoja na kuchagua na kuchaguliwa kwa viongozi. Ndio unakuta jeshi ya polisi na viongozi mbalimbali wanasema hapo amani, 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 amani. Yeah.
Okay.
The Bantu, The Bantu.